Hii ni simulizi ya kweli inayomuhusu mtu ambaye alifanya utapeli mkubwa na kuwatapeli watu pesa nyingi na kujitajirisha mwenyewe. Je, mtu huyu ni nani? Alifanyaje kuweza kuwatapeli watu kwa muda wa miaka mingi bila kushtukiwa? Na baada ya kugundulika kuwa alifanya utapeli, ni nini ambacho kilimtokea? Jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa stori hii, ninaamini kuna kitu utakuwa umejifunza. Simulizi hii inamuhusu mtu anaitwa Bernie Madoff. Bernie Madoff alikuwa na jina kubwa katika ulimwengu wa kifedha, hasa kwenye soko la hisa la Marekani. Aliunda kampuni maarufu ya uwekezaji iliyoitwa Bernard L. Madoff Investment Securities, ambayo ilikuwa maarufu kwa watu wenye hela nyingi waliotaka kuwekeza. Madoff alizaliwa mwaka 1938 na alianza kufanya kazi ya biashara ya hisa mapema sana. Madoff aliendesha kile kinachojulikana kama Ponzi Scheme, ambapo aliwadanganya wawekezaji wake kuwa ungeweza kupata faida kubwa kwa muda mfupi sana. Alivutia wawekezaji wengi kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo watu binafsi matajiri, familia maarufu na hata mashirika makubwa ya kifedha. Badala ya kuwekeza fedha hizo kama alivyoahidi, Madoff aliwapa faida bandia kwa kutumia pesa ambazo zimetoka kwa wawekezaji wapya. Madoff alitumia mtindo wa kulipa faida kwa wawekezaji wa zamani kwa pesa za wawekezaji wapya. Hii ilifanya mpango wake uonekane kuwa wa kweli na wa kuvutia watu zaidi na zaidi. Kwa kila mwekezaji mpya aliyekuja, Madoff alitumia pesa zao kulipa wawekezaji wa zamani, na hivyo watu wakadhani kuwa walikuwa wanapata faida nzuri sana. Hata hivyo, ukweli ni kwamba hakukuwa na uwekezaji wowote halisi unaofanyika. Kwa miaka mingi, Madoff aliendelea na utapeli wake bila kushtukiwa. Alijenga uaminifu na sifa nzuri kiasi kwamba hata wachunguzi wa kifedha walikuwa wanashindwa kuona dosari kwenye shughuli zake. Alitumia vitabu vya hesabu vya uongo na risiti bandia kuthibitisha kuwa kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Lakini ukweli ni kwamba alikusanya kiasi kikubwa cha pesa, zaidi ya dola bilioni 65, na akatumia sehemu ya pesa hizo kwa matumizi yake binafsi. Mwaka 2008, soko la hisa la Marekani lilishuka vibaya sana, na hili liliathiri wawekezaji wengi waliokuwa wanahitaji kurudishiwa fedha zao. Hii ilisababisha Madoff kupoteza udhibiti wa mpango wake, kwani hakuwa na pesa za kulipa kila mtu anayetaka pesa zake. Kwa kuwa hakuwa na pesa za kutosha za kuwapa, ilikuwa ni vigumu kuficha utapeli wake zaidi. Hatimaye Disemba mwaka 2008, Madoff alikamatwa na utapeli wake ukafichuliwa kwa ulimwengu mzima. Baada ya kukamatwa, Madoff alishtakiwa kwa makosa kadhaa ikiwemo ulaghai na utakatishaji fedha. Alikiri makosa yake mahakamani na mwaka 2009 alihukumiwa kifungo cha miaka 150 gerezani. Mpango wake uliathiri maisha maelfu ya watu waliopoteza akiba zao za maisha na wengine walipoteza biashara na nyumba zao. Familia nyingi zilifilisika na baadhi ya watu walijitoa uhai kwa sababu ya hasara walioipata. Utapeli wa Madoff ulikuwa na athari kubwa si tu kwa wawekezaji wake, bali pia kwa mfumo mzima wa kifedha wa Marekani. Mabenki makubwa na mashirika ya kifedha yalipoteza mabilioni ya dola. Utapeli huo uliosababisha mashirika ya kifedha kuchunguza kwa umakini zaidi mpango wa uwekezaji wa mtu binafsi, na sheria za kifedha zilibadilishwa ili kuhakikisha kuwa watu wengine hawawezi kuanzisha Ponzi scheme kama ya Madoff. Madoff alifungwa gerezani hadi alipofariki mwaka 2021. Aliishi maisha magumu na ya kujutia, na hata familia yake ilikumbana na madhara ya matendo yake. Mwanawe mmoja alikufa kutokana na saratani na mwingine alikufa kwa kujiua kwa sababu ya aibu na fedhea waliopata kutokana na matendo ya baba yao. Simulizi ya Bernie Madoff ni mfano hai wa jinsi tamaa na ulafi wa pesa unaweza kuharibu maisha ya mtu na kuathiri wengine wengi. Pia inatufundisha kuwa ni muhimu kuchunguza kwa kina miradi ya uwekezaji na kuangalia kama inafuata utaratibu sahihi wa kisheria kabla ya kuwekeza. Asante sana kwa kunisikiliza. Nina imani kuna kitu umejifunza hapa. Tafadhali jiunge katika chaneli hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Like video hii, lakini pia usisite kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment, na kutakia wakati mwema na ubaki salama.